Imeanzisha mchakato wa kuwatafutia makazi mbadala wakazi wanaoishi katika nyanda za chini za Kerio Valley ambao aghalabu hukabiliwa na tishio la maporomoko kila mvua kubwa inaposhuhudiwa eneo hilo. Tayari maeneo yasiyokuwa salama katika maeneo ya Embobut yameainishwa na shirika la utunzaji wa vyanzo vya maji na mazingira la Kenya Water Towers Agency ili kuwasitiri waathiriwa wa mafuriko katika maeneo ya Kipchumwa Mungu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kwa ile pesa walisema, walikuwa wanasema 410. Walisema kuna watu wenye wanaitwa landslide victims wenye walitoka kwa landslide areas wakaenda kuishi kwa msitu. Wale ambao walilipwa ni wale ambao walikuwa permit holders na wakaacha landslide victims wenye walienda kule 1961, na ambapo wako, ukiona wale wenye wako wote wako recognized kwamba wangelipwa kwa phase 2 ya serikali, lakini mpaka wa leo hatujaona hata ndururu, hatujaona hata ile willingness ya kuwalipa hata support yeyote.
Nafikiri MCA ameongea hapa, mama amesema walitoka pale msituni zamani, lakini hatutaki kurudi huko. Juu sasa penye tumesema hapa ni vyanzo vya maji, tunataka kutunza maji ndio mupate maji ya kutosha, na wale wengine wako downstream pia watapata maji. Sisi tukiwa hapa, mumesikia tuko na ripoti ya kupeleka Nairobi, na tumeongea na PS penye governor amesema tunaenda Nairobi kesho, na tutakuwa na mkutano na PS na waziri kuhusu jambo hili, na nafikiri raundi hii suluhu ya mwisho itapatikana.
Sisi kama watu wa Elgeyo Marakwet County tuko na forest cover ya 38%, number 2 Kenya mzima. Lakini hatuwezi kuwa number 2 kwa forest na tukue number 1 kwa kupoteza watu. Tukiwa number 1 kwa kuchunga misitu, lazima pia tukue number 1 kwa kuchunga.
Mtazamaji, tukia